Na kusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mchungaji Joseph Ngaruiya, na hudumu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Githurai 44, na ninataka kushiriki neno kwa kifupi kwako katika kitabu cha Mithali 3 mstari wake wa 27. Neno hili liliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Sulemani, na anasema neno hili ya kwamba usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. In other word, inasema withhold not good from them to whom it is due when it is in thy power of thy hand to do it. Neno hili linatufundisha ama linatukumbusha kuhusu usikose kuwasaidia watu iwapo uko na uwezo na nguvu ya kuweza kuwasaidia. Kuna watu ambao katika dunia hii wanateseka, lakini si kwa sababu hawana watu wa kuwasaidia, lakini ni kwa sababu walinyimwa msaada wakati walipouhitaji. Hata kama Biblia imetushauri tusiwanyime watu msaada, nataka kuleta kwako aina ya watu ambao hawawezi kusaidika. No matter how well you are, no matter how powerful you are, kuna aina ama kategori ya watu ambao huwezi ukawasaidia katika maisha yako. Niruhusu tu nikukumbushe aina mbalimbali za watu ambao huwezi ukawasaidia. Number one, aina ya watu ambao huwezi ukawasaidia ni watu ambao wanataka kile unacho lakini hawataki wa mawaidha ambao unaweza kuwapatia. Watu ambao wanataka kile unacho lakini hawako tayari kusikia mawaidha unaoweza kuambia. Hata Mungu unayemwamini, Biblia inasema, akasema katika kitabu cha Mithali sura yake ya kwanza mstari wake wa 25, Mithali 1:25, Biblia inasema hivi katika Mithali 1:25 na 26, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitaidhihaki hofu yenu ifikapo. Maonyo ama counsel ama advice ni jambo la maana katika maisha, lakini unakuta katika kizazi tulichoko watu wanataka msaada lakini hawataki ushauri. Na Biblia inasema hauwezi ukamsaidia mtu ambaye anataka kusaidiwa lakini hako tayari kushauriwa. Hiyo ndiyo kategori namba 1. Haijalishi uko na watu aina uwezo aina gani, na watu ambao uko nao kama marafiki zako, kama watu ambao uko nao na wanataka msaada ama watakao kuja kwako wanataka msaada wako, lakini hawapo tayari kusikia mashauri yako, hawa watu usiwasaidie. Mungu aweze kukusaidia kuelewa na hata kuwasaidia walio tayari kusikia ushauri, maana unapowashauri msaada wako utawasaidia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Na uweza kukaa hapo nikueleze kategori namba 2 ya watu ambao hawawezi kuwasaidia hata kama una uwezo aina gani.